Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi, naye akamjengea Bwana madhabahu huko alikomtokea. Hapa tunazungumzia nchi ya Canaan. Up. So the question of the day is, je, Israel ya kibiblia ni sawa na hali ya Israel ya sasa? Natumai umesha kusikia Zion movement au Zionism. Hii inaonyesha na kuthibitisha kwamba Israel ilipata uhakika wa kufahamika rasmi kidunia mnamo Mei 1948, na iko wazi kwamba Israel ya kisasa na Israel ya kibiblia ni hali mbili tofauti, kwa kujali hali halisi ya serikali ya kidunia, kisiasa na ardhi, yani mahali pa kijiografia iliyoahidiwa na kumilikishwa na Mungu katika Torati na manabii. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zako zote za dunia watabarikiwa. Hii imeandikwa kwenye Mwanzo 12 mstari wa 3. But before we jump into conclusion, I would love to touch a little bit on love and what does Bible teach us about. Amri ya kwanza tuliyopewa na Bwana ni kumpenda yeye na mioyo yetu yote, kwa nguvu zetu zote na kwa akili zetu zote, yani maarifa. Na nyingine inayofanana na hiyo ni kupendana sisi kwa sisi, yani kila mmoja kumchukulia mwenzake ni bora kama nafsi yake mwenyewe, hence upendo, au sio? Hii yote inapatikana kwenye Luka 10 mstari wa 25 mpaka 37, na utaona kuna jamaa ambaye alikuwa anamchallenge Bwana akamuuliza, oi, kwa hiyo jirani yangu ni yupi haswa? Kwa hiyo ukisoma hiyo story utaona mwishoni alimaliza kwa kumjibu akisema, unadhania katika hao watatu ni yupi ambaye ni jirani yake? Jamaa akajibu, ni huyo hapo aliyemuonea huruma. Na Yesu akamwambia, nenda zako na ukafanye vivyo hivyo. Na kusihi uipitie hiyo hapo Luka 10 mstari wa 25 mpaka 37 ili uwe familia na historia ya Msamaria mwema. There's a good story right there ambayo ina paint picture ya jinsi ya kuishi na watu mpaka leo hii, sio kipindi hicho tu, mpaka leo hii, namna ya kuishi hapa ulimwenguni. Kama unakumbuka ile posta yetu inayosema don't treat people as bad as they are, treat them as good as you are. This story was the foundation. This story was the inspiration to that poster. So wito out the moral of this story is, naomba ndugu zangu tukawaweke hawa waheshimiwa Palestinians and Israels kwenye maombi yetu, kwenye sala zetu, ili wakapate kufahamu ukweli, ili wakapate kufunuliwa macho ya kiroho na kufahamu ukweli kwamba hivi vita ni kati ya good and evil au God and devil. So wamkabidhi Mungu hivi vita, wao haviwahusu, na waache kutumika na shetani kwa kuumizana hivi, kwa sababu every time I see these footages, man, these pictures ya binadamu wanauana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu ya kitu ambacho watakiacha hapa ulimwenguni, ardhi. It's so sad. It makes my heart bleed, man. Yani hizi sio sababu kabisa za kupigana kwa kweli. Mungu awarehemu, Mungu awabariki. Tunawaombea kila la heri, man. Israel, Palestinians, you're better than that, man. Wake up, know the truth. Wake up today. Wake up, please. I pray for you. You need to wake up, please. Father God, help these people, man. Thank you, Lord. Oh, up. One.